Watu wengi hupenda kwenda kwenye ibada, hawaendi kutaka neno, wanaenda kutaka miujiza. Jamani, leo nakupa jibu lako, nikwambie muujiza wako wa kwanza ni kulijua neno la Yesu wa Mkombo. Ukimjua Yesu wa Mkombo ndio muujiza wako wa kwanza. Wachawi watakuonea, magonjwa yatakuonea, ufukara utakuonea. Pigia makofi Baba mzee Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Shetani ametengeneza miujiza mazingaombwe, kwa sababu kuna waumini walipokea uokovu, tena waumini wa kirokole waliyepokea uokovu kwa miujiza. Kwa imani kama watendee muujiza, wamekuwa kama mambwa koko, ni watu wa kuzurura. Kila mnabii akimsikia leo kuna nabii na yeye yupo, akisikia leo kuna mkutano wa mchungaji fulani na yeye yupo. Ukiona mwenzako yuko hivyo, huyo ni mbwa bubu, tena ana msaada ndani ya kanisa. Wanajifanya wako makanisani, tena hayo maumbo bubu, hayo maumbo bubu ni mfano wa muumini, anajifanya ameokoka na kujifanya yeye amekamilika, lakini ukimpeleleza ni mwenye mtenda dhambi wa kupitiliza, ni mtenda dhambi wa kupitiliza, ni mtenda dhambi wa kupitiliza. Lakini Yesu Kristo ndiye Yehova hataki wewe uwe hivyo. Ndio maana ametumiwa nabii mwonaji Baba Mzee Yesu kukuletea somo linalosema mbwa bubu. Ina maana leo roho ya ububu hiyo inayokufanya usipende maombi, inayokufanya usipende ibada, inayokufanya usipende kufundishwa, leo lazima ikutapike kwa jina la Yesu Kristo ndiye Yehova. Mbwa asiyobweka halina msaada. Kuna waumini kanisani hawana msaada. Mbwa bubu, mbwa bubu, mbwa bubu. Watu wamechomekewa roho ya ububu. Leo Yesu wa Mkombo anatenda jambo juu ya maisha yako. Leo anatenda jambo juu ya maisha yako. Sasa hivi watu mambo ya ibada kwao haipo, mambo ya maombi kwao hayapo. Kazi kusubiria, pokea gari, pokea pesa. Hawaulizi hili gari chanzo chake ni nini, hiyo pesa chanzo chake ni nini. Matokeo watu wengi wamepokea vitu ambavyo havifai kupokeleka, wamebebeshwa matatizo yasiyoisha. Tena ukiwa na muumini mwenye mfano wa mbwa bubu ndani ya kanisa ni msumbufu, kwa sababu kama muumini hataki kujifundisha neno, hataki maombi, kitakachomsaidia muumini huyo kuwa mnyenyekevu ni nini? Kwa sababu neno kwake halipo.